Subscribe my YouTube channel, Samio Love.
Naam, karibu mwana michezo, mimi nakupa habari za kimichezo kupitia Samio Love TV. Samio Love TV tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii ikiwepo Instagram, TikTok na YouTube. Lakini pia Instagram tunapatikana kwa jina la Samio_tz, lakini YouTube tunapatikana kwa Samio Love TV. Mimi langu jina Cosmo Constantino kutoka hapa Samio Love. Nyuma ya kamera naitwa Official Samsoni. Tuko hapa na shabiki wa Simba Sports Club CRDB Federation Cup. Simoni, mambo vipi?
Hapo hapo.
Kwema?
Namshukuru Mungu kabisa, mzima wa afya.
Maisha yanaenda?
Namshukuru Mungu, maisha yanaenda alhamdulillah, kwa kile ninachokipata naridhika nacho.
Sasa maisha ya kitaa yanasemaje?
Maisha yanaenda vizuri kabisa, ndo mambo yetu haya, kicha, usiku, mchana, jioni, jua, mvua, yote tunapambana navyo. Yeah.
Mwaka robo bwana unatolewa kibaya. Saizi umetolewa kinyonge inaitwa. Nje ndani.
Sasa hivi nimetolewa kinyonge kusema kweli, mpaka machozi yamenitoka. Sio siri, nimetolewa kinyonge kweli kweli, yani nimetoka huko na mawazo na tuseti nyingi sana. Nimekuja hapa kihuzuni, sijaja kwa furaha. Ya, nimeumia kweli kutolewa tena katika hii hatua ambayo kila siku naililia. Kwa mara tano tena mfululizo nagonga mwamba hapa hapa. Na sijui nitafute kitu gani cha kupasua hii njia. Ila na imani tena nitarejea kwa ajili ya hii nafasi tena kupasua hii njia nipite.
Naona bado umekula uzi. Mbali na yote bado uzi uko mwilini Simon, au kwa kuwa Simba inacheza baadaye?
Kula imenifanyia vitu vingi vizuri sana, kwa hiyo siwezi kuchoka kuanza kuifanyia kuipa fadhila. Fadhila zangu ndo hizi, kula vitu vya Simba Sport Club kwa sababu imenitendea mengi mazuri. Yes.
Okay, Simon bwana, mimi leo nataka tupige story za kisoka lakini tubezi zaidi kwenye timu ya Simba Sports Club. Bwana anasema huna timu.
Timu ninayo, ndio maana nimefika katika hii hatua, na wale ambao hawakuwa hawana timu wameishia hatua moja, hata kwenye makundi hawajafika. Mtu hawezi kuniambia sina timu afu nimeingia makundi, nimeingia robo fainali. Timu ninayo, ili hatua tu hii ya kwenda nusu fainali ndio nimeshindwa kuvuka, lakini timu ninayo.
Striker huna.
Jambo la striker namwachia Benchika mwenyewe, ndo anajua na mfumo wake na upanga vipi, yeye mwenyewe ndo anaamua mchezo kwamba nikimpanga huyu ataniletea matokeo au nikimwekea ataniletea matokeo au mchezaji huyu ataingia kwenye mfumo wangu mimi. Ya, hilo ni swala chini ya Benchika mwenyewe na mfumo wake anao kuwapatia wachezaji.
Stori zilizokuwepo bwana, scout wa Simba anayehusika na mambo yale mashushushu kuchungulia wapi yupi atatufaa zaidi bwana. Na hivi unaamini Simba haina hela?
Simba pesa inayo. Simba pesa inayo na imeshatengeneza mianya mingi sana ya pesa na yani pesa zipo kila kona Simba Sport Club. Ila kwa scout anapokuwa anawaletea wachezaji hawa na wachezaji hawa, inategemea yule anayetoa pesa mfukoni. Je, anazitoa kwa mkono mfupi, anazitoa kwa mkono mrefu? Akizitoa kwa mkono mfupi utapata na kilichokuwa kifupi, ukitoa mkono mrefu utapata na kilichokuwa kirefu zaidi. Yeah.
Simba Sports Club bwana, unaambiwa ni timu pekee ambayo inafanya usajili wa wachezaji wengi sana.
Ni kweli.
Halafu wote kwa mpaka mfano dirisha dogo umefanya usajili ngapi zile? 5.
Karibia sajili tano. Yeah.
Lakini mpaka sasa aliyeingia kwenye mfumo hakuna.
Wapo.
Nani?
Bakari Sali kaingia kwenye mfumo.
Mpaka sasa hayupo. Simba anashindwa kupata matokeo.
Yule nafasi anayocheza, yeah, kwa nafasi yake anayocheza tayari kaingia kwenye mfumo. Ingawa bado alikuwa hajaingia kwenye mfumo, ameshaingia kwenye mfumo. Na wachezaji wengi wakipewa nafasi, na imani kuna baadhi ya wachezaji wamesajiliwa lakini bado hawapewi nafasi. Na sehemu walizotoka walikuwa wanapewa nafasi na wanafanya vizuri, na ndio maana tukawasajili kuwaleta Simba Sport Club. Kwa hiyo wanapokuwa wanapata nafasi wanazitumia vizuri. Sasa kuna kocha ndo mwenye maamuzi kwamba mechi hii inahitaji mchezaji huyu, mechi hii inahitaji mchezaji huyu, kwenye mfumo huu unamhitaji mchezaji fulani. Yaani mambo mengi anakuwa anajua kocha, kwa sababu yeye ndo anajua nafasi hii nikimweka mtu fulani atakizi mahitaji yangu kama kocha ambao natakiwa niyafanye. Yeye ndo anakuwa anajua mchezaji gani nimpange na mchezaji gani nisimpange.
Simon, mmekuwa Simba Sports Club ni klabu ambayo haiwezi kukaa na kocha ndani ya misimu miwili kwa sasa. Hilo unakubali ukubali?
Hilo nimekubali, lakini sio kwa msimu huu, kwa sababu tumepata kocha mmoja mzuri sana na CV zake tunazijua toka alikotoka kupambana mpaka tumemleta Simba Sport Club. Sifa zake tunazijua.
Kwani Simba ina maana wao mnachukua makocha wasiokuwa na CV nzuri?
Wanachukuliwa makocha wenye CV nzuri kwa sababu tukiona hata akitoka Simba Sport Club wakienda sehemu zingine na wanafanya vizuri. Lakini kuna vitu tu wanakuwa wanapishana labda na viongozi.
Wanasema tatizo timu huna. Bado kubali hilo Simoni.
Tatizo sio timu sina. Yaani ningekuwa sina timu singefika katika hizi hatua ambazo unaona wanafika. Hata wao wenyewe wanaokuambia timu sina, lakini anapofika mambo muhimu yanayohitajika klabuni, wanaona kabisa Simba akifika hatua hizi anabadilika. Ni kweli. Yeah, ni kweli kwenye swala la kubadilika anabadilika anapofika hatua nzuri za kuhitaji alama zozote au mchezo wote, lakini kwenye mchezo huu wa robo tu ndo nimeshindwa kufanikisha hilo swala. Lakini timu ninayo. Ndio maana nakwambia pale pale kubadilisha makocha sio sababu. Unaweza ukawa msajili kocha ukajikuta umempa miezi 6, sawa, kulingana na kiwango cha pesa anachokihitaji. Sasa masuala ya pesa tunawachia viongozi, wao ndio wanajua mchezaji wanamlipaje au kocha wanamlipaje. Ndio maana tunakuwa tukai sana na makocha, ila na imani kwa kocha wao Benchika, jinsi walivyomtazama toka walivyompa mkataba na mechi alizocheza na mifumo aliyoiweka, hakika popote walipo wanasema tumepata kocha.
Sasa mna uhakika mtakwenda naye mpaka kwenye dirisha la usajili jipya?
Na uhakika huo asilimia zote tutaenda naye, na hizo tumempa moyo kwamba hatuhitaji kuona benchi la ufundi linaguswa. Sawa, ili liendelee kuwa imara, tunaomba benchi la ufundi libakishwe vile vile na liachwe vile vile, kwa sababu yeye tumeshampa hizi ripoti kwamba tumeishia robo mara 5 hii mfululizo. Sasa yeye kwa sababu kashayaona hicho kilio, yeye ndo najua. Na unajua siku yote tunacheza mara nyingi tunacheza bila striker.
Yeah.
Sawa, tunacheza mpira ambao tunacheza bila striker kwenye mashindano ya kimataifa, na kocha akishajua kwenye nafasi hizi basi atajua amchukue nani wa kumvusha katika hii hatua. Tumemwachia Benchika kila kitu.
Simoni kila kitu namwachia Benchika.
Kwa sababu nimetokea kumkubali sana.
Umwachii boss.
Nimetokea kumkubali sana Benchika kwa mfumo ambao anauonyesha, mpira ambao anauhitaji. Nimetokea kumkubali sana kocha Benchika. Yaani mfumo wake nimependa kuelewa kwa sababu ana mfumo mmoja mzuri sana. Ana mfumo wa kukuonyesha kwamba viongozi, yani yeye anatuma meseji kwa mifumo yake. Viongozi, eneo fulani nahitaji mchezaji fulani, eneo fulani nahitaji mchezaji fulani wa kukizi hizo nafasi. Ndio maana unajikuta anapanga kikosi chake, na kweli wote mkitazama mpira mnajua eneo lile tumepungukiwa, inahitaji pale tupate mchezaji wa design hii. Na ni kweli. Yeah, anatuma meseji kwa ujumbe huo, yani kwa vitendo kwamba kitendo kile inatakiwa apate mtu fulani wa kufanya kile kitendo. Anatuma kwa namna hiyo.
Mmekuwa mna tatizo kubwa sana Simba Sports Club ya namba 6. Binafsi naliona hilo. Sijui Simoni au mwenzangu hujaona.
Limeonekana, amna mtu yeyote anaibisha, limeonekana. Hata tajiri pia kaliona, ndio maana anamhitaji Benchika akae kwanza wakiwa wawili wazungumze, wayamalize kuhusiana na tatizo lililopo pale Simba Sport Club.
Kwani Ngoma si namba 6 hiyo?
Ngoma namba 6. Ya, namba 6 kweli hakuna mtu asiyemjua Dona Ngoma. Ni mtu ambaye anacheza vizuri. Sasa sijajua ni mfumo gani, labda mfumo wa kocha au nini kinachohitajika ndo.
Hajaingia kwenye mfumo yani. Au mfumo hauwezi yani wa kocha au
Ngoma sio kama hajaingia mfumo, ameuweza. Sasa sijajua ni mapungufu gani ambayo yapo. Ndio maana hata bosi pia anahisi kuna vitu kaviona. Nahitaji kwanza waviweke vitu sawa, kisha tutakuwa na vitu vingi sana vya kuzungumza baada ya bosi kukutana na Benchika mwenyewe akiwa wawili, pasipokuwa mtu yoyote yule akatia dosari lolote.
Bwana, kwa kutazama mimi mpira nilivyotazama naona kama Simba bado inamhitaji mtu kama Muga.
Sio Mugalu peke yake, tuna mahitaji ya wachezaji wengi sana ambao tunahitaji.
Tukiachana na mliowatoa dirisha dogo Moses Phiri na Baleke.
Ya, tunahitaji wachezaji wengi sana wazuri zaidi hata Mugalu. Tunatamani kuwa na wachezaji wenye quality kubwa sana.
Sasa mnawapateje? Mna maamuzi magumu sana, lakini maingizo yenu yanakuja kuwa tofauti na kile ambacho kinategemewa.
Ndo kile kile inafika watu wanacheza same time na akili zenu. Ya, wakijua labda mnalia hivi basi wanaamua kufanya maamuzi magumu, alafu hao watu watakaoletwa hapo basi watapamba kwa nyimbo nyingi sana, kwa maneno mengi sana, lakini bwana wewe,
Shughuli pevu.
shughuli pevu tunapokutana kwenye uwanja sasa, huyu mtu ndo aliyeimbwa vile, yule ndo aliyepambwa vile, inakuwa tofauti kabisa. Na tunahitaji sasa, kama tumetilia mkazo kwenye vitu na kuchukua maamuzi magumu kuwatoa watu na kwamba tumewaletea watu zaidi ya wale, basi tutatia ugumu na tutafanya maamuzi magumu kuambia viongozi Hii ni message sent.
Ni kweli message send. Simon amekubali sasa kuambia maamuzi, kuwapa maamuzi magumu viongozi.
Ya, tunavyofanya maamuzi magumu kwenye dirisha dogo tulivyofanya, basi wasipofanya maamuzi mazuri, basi tutafanya maamuzi magumu kwao. Ya.
Okay, sawa, lakini Chama mpaka sasa unamuonaje pa?
Chama ni
Aendelea wabebewe maamuzi magumu, lakini pembeni kule tuanze na Chama, kuna Shomari Kapombe ambaye aligharimu Simba Sports Club kwa goli la kwanza kabisa kule Cairo. Tuanze na Chama.
Kwa mchezaji yote, yani kwa Chama kwanza, kwa upande wa Chama. Aisee, Chama ni mtu mmoja wa kubadilika muda wote. Kwa ligi yetu au kwa timu yetu ambazo ipo bado namhitaji sana Chama.
Lakini Chama huyu huyu akikutana na timu majanti, yani nasemea Al Ahly, nasemea Wydad, nasemea Wydad kidogo, lakini hizi timu ambazo hasa klabu bingwa si bora Chama kama wa NBC Premier League ambaye anaenda kukutana na timu au no, inategemea unakutana na nani.
Kwa wachezaji wote sawa, wanapokutana na timu ambayo hawajakutana nao muda mrefu wanakuwa na wasiwasi.
Watu wanavimisi vile vitu akiwepo ligi na akiwa klabu bingwa vya Chama vile.
Vinatokea sana. Hata hapa tumepoteza goli moja, mambo ya Chama yameonekana, hakuna mtu asiyaona. Kule tumepoteza goli mbili, mambo ya Chama yameonekana.
Shida hayana madhara.
Shida ni
Shazoea na wakatatu watatu pale golini na goli linaingia.
lakini akileta madhara ndo watu wanazungumzia sana. Yasipoleta madhara huwezi kusikia anazungumziwa. Ila Chama ni yule yule. Chama hakuna kitu alichopunguka. Ni mchezaji mzuri ambao bado tunamhitaji Simba Sport Club. Hatuwezi kuiachia, ile ni dhahabu. Ya, hatuwezi kuiacha.
Okay, tuende pale mkoani Dodoma sasa. Tunamuona tayari no. Okay, mkoani Kigoma, kumradhi.
Kigoma.
Shawaza Yanga. Tunamuona Simba Sports Club yuko pale, baadaye ataenda kutinga dimbani kombe la FA. Malengo ya Simba kuchukua kombe la FA. Ngao ya jamii tayari mmefanikisha. Kwa kikosi ulichokuwa nacho unaenda kukutana na Mashujaa, timu ambayo inakuwa iko na quality nzuri sana inapokutana na timu kubwa. Si Yanga si Simba.
Kweli wale wanakuja na quality kubwa sana, lakini safari hawaji na quality kubwa, ila wanakuja na hasira.
Why? Why?
Wale wanajua tulichowafanyia Chamazi. Tuliwafanya kitu mbaya sana. Kwa wanakuja na hasira zile. Sasa wakija na hasira zile, sisi wale tunazidi tunawakera kidogo afu tunawafunga. Tunawakera afu tunawafunga. Kwa hiyo tunawazidisha hasira. Na unajua mtu yote anapokuja kwa hasira ni rahisi sana. Yaani wewe hutumii nguvu nyingi kummaliza. Ndio tunachoenda kukifanya pale. Tunatumia akili.
Sija katokea Chamazi Simon.
Ya Chamazi kwenda kutoa.
Ikawa mbinde ngumu.
Wapi? Hawezi kuwa mbinde kwa sababu tulikitoa pale pale.
Mlitoa mliweka.
Na hatukuweka. Si hatukuweka.
Kuna mawili pale.
Wao watu wa nje wanasema wamekiweka, lakini sisi hatukuweka.
Nyi mlitoa.
Walianza wao. Walianza wao, ila siku zote anayeanza huwa haonekani. Ila wa mwisho yule huyo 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 huyo. Sasa sisi
Amuoni itakuwa ngumu kwenye ardhi yake sasa.
haiwezi kuwa ngumu. Wanakuwaga na mikwala mikubwa lakini vitendo zilo. Tutawaonyesha pale pale kwao.
Sija akaa kina Mbangula
Wapi?
ndani ya uwanja wa Morogoro pale.
Yale haiwezi kuwa yale tena. Yanapotokea basi sijui labda kuna sababu yoyote. Napoona anatokea kama yale inakuwaga ni message sent tu. Siku zote unapoona Simba anafanya kitu fulani, akijaenda na jinsi viongozi wanavyotaka au mashabiki wanavyotaka, basi ujue wachezaji wenyewe wanatuma message. Wanatuma message wenyewe wachezaji.
Okay, sawa. Unamuona wapi au unamuona kwenye kiwango gani? Kapombe.
Shomari Kapombe hana baya kwa mchezaji yoyote vile anafanya mistake kama vile ni so akifanya kama vile basi tuanze kumshutumu vibaya, hapana. Kashafanya mazuri mengi sana, so mistake moja basi tuende kumdhihaki, kumtolea maneno mabaya baya, hapana. Kashatufanyia mazuri sana, kwa hata yeye anajua kabisa hapendi kufanya vile. Ni kitu ambacho kinatokea. Ndio maana utakuta mchezaji mwingine anataka kuokoa kwa kichwa, anaokolea ndani, anajifunga.
Upande wa kiwango chake sasa?
Kiwango chake na imani bado akija vibaya sana, ila bado tunahitaji nafasi hizo, bado tunahitaji watu ambao Kapombe hayupo, nje kuna mtu. Ukimnyanyua mtu wa nje, basi jukwaa zima linanyanyuka kupiga makofi. Kapombe akitoka akipiga makofi, jukwaa zima linapiga makofi kwa sababu ya Kapombe kutoka.
Wanasema wanahitaji apumzishwe mashabiki. Wamemchoka jamani, wamechoka.
Hapana, sio kama wamechoka. Wale ndo kazi yao, ndo maana bado wanaendelea kupambania kazi yao. Hakuna shabiki ambaye anaweza kalizika na kitu kimoja. Kwanza mashabiki hatuna shukrani. Tuache kwanza hilo.
Kwa hiyo maamuzi magumu kwa Kapombe hayapo bado.
Maamuzi magumu kwa Kapombe bado mimi siwezi kumlaumu kwa lolote.
Bado mpaka azeekee Simba.
Acha zeeke kama Boko, tutampa nafasi nyingine.
Bwana, umenigusia hapo. Boko kimya kimya mpaka sasa hajulikani aliko, hatujasikia official, yani ile rasmi bwana Boko yuko hapa. Hatumuoni sehemu yoyote.
Kwenye ligi yake, yani kule yeye, yani ile ligi ya vijana. Sijui kama unajua alipo.
Ndo nakuuliza.
Basi nisikwambie alipo.
Niambie basi, toboa siri. Maana kimya kimya hatujasikia hata kusema kwamba yuko sehemu fulani, yani kimya.
Hakuna mtu yoyote aliyezungumzia John Bocco.
Hivi lakini bado anasomwa kwenye kitabu cha Simba, yupo kwenye listi ya wachezaji.
Anasoma ndio, sijui yupo kwa nini asome?
Striker. Striker tumikii club analipwa.
Kwa nini silipwe?
Yuko wapi sasa?
Unajua yuko wapi sasa?
Mimi sijui.
Yupo. Sijaona mtu yoyote, shabiki yoyote kumzungumzia John Bocco, lakini sisi ambao tunashinda na timu, tunashinda Bunju, tunashinda wapi na klabu, tunajua Boko yuko sehemu gani.
Sasa mimi Wapi toboa siri basi Simon, mbona unafanya hivyo?
Yaani kwa upande mwingine kwa mbali za ndani kabisa ni Benchika wa Tanzania.
Nataka za ndani. We.
Yeah.
Kwa mnaenda kufufua kipaji kwa tunaweza kusema baada ya muda mrefu Tanzania kusubiri sana kitu mchezaji aende kuwa kocha.
Yaani kipaji kile cha kina unavyomuona Selemani Matola, Juma Mgunda, Mecky Maxime, sawa, makocha wa Tanzania ya watatu kwanza, na yule nani si yuko nani mfupi hivi mweusi yule kocha yule wanne, anayefuatia ni yule Benchika wa Tanzania.
Watatu.
Mpaka sasa hivi kwenye ligi yake nimekwambia kabisa anaongoza ligi.
Kwa hiyo mmeamua mpumzishe tusitegemee tena, au wewe za ndani hizo huna?
Kwa yule sasa ni kocha, nisikufiche tu, ni kocha.
Kwa hiyo ndio nasema hatutaona mguu wa Boko ndani ya uwanja kwenye ndani dhidi ya kikosi cha Simba Sports Club.
Utamuona. Kwa sababu jina lake halijafutika bado. Utamuona. Ni maamuzi yetu. Bwana huyu anaweza, mbona mazoezi anafanya? Mazoezi anafanya, kifika muda atawekwa, ila yupo kwenye jukumu lake ambalo anahitaji kwa sasa.
Fanyia wapi mazoezi?
Bunju kwenye viwanja vyetu. Kwa hiyo Bunju si unaviona?
Hatumuoni bwana.
Bunju umeenda?
Imeenda. Haonekani.
Anafanya mazoezi kusiwa hamna waandishi wa habari, anapiga mazoezi.
Kwa hiyo akiona hakuna anapiga.
Anapiga mazoezi. Kwenye timu ya vijana hamna mtu anayekanyaga. Waandishi wa habari wengi wapo kwenye simu ya timu. Na hata Simba Queen hakuna waandishi wa habari wengi wanaokanyaga. Hamna. Kwa hiyo John Bocco yupo sehemu salama kabisa.
Mimi nikutakia kila la heri, mchana mwema, pia maangalizo mema ya game ambayo inaenda kupigwa dhidi ya Mashujaa.
Hilo namshukuru Mwenyezi Mungu, game ya leo inaenda kutupa furaha kidogo na kutusahaulisha machungu. Wanaenda kufanya balaa kubwa sana hapo Lake Tanganyika, Kigoma. Wanaenda kutupoza machungu ambayo tumetoka nayo kwa maana tumevimba. Tunaona tumevimba. Tunaenda kukandwa sasa, yani tunapunguza tunaenda kuenjoy soka.
Okay. Kila la heri Simon bwana.
Asante sana.
Asante. Bwana, huyu ndo Simon wa Simba, yeye ambaye anafahamika kwa jina la Kapu la VIP B pale akiwa uwanjani kama unamuona, anakuwa na kapu fulani hivi. Lakini umemsikia hapa akizungumza mawili matatu kuhusiana na soka, hasa Simba Sports Club. Tumeigusia Simba kiundani zaidi, hasa kwenye usajili ambao wanaufanya kiujumla. Mimi langu jina Cosma Constantino, Sports Red, nyuma ya kamera na hakikisha nachukua matangazo haya anaitwa Official Samsoni, lakini pia tuko chini ya udhamini mkubwa kabisa. Safari Gin ni kinywaji kizuri kilichothibitishwa na TBS na ambacho ukinywa wewe una feel happy, unasisimka mwili wako. Hivyo na kusiendelea kukitumia kinywaji hiko. Ukisahau kusubscribe, comment na kulike. Karibu.